Tuko na mtangazaji nguli Baby Kabaye ambaye yeye amebobea kwenye mambo mengi sana, na siku ya jana aliwashangaza watu wengi kufuatia kumfanyia mahojiano Rais Samia Suluhu ndani ya treni, na issue ile ikawa ni kubwa sana kwa sababu ni sio kitu kidogo, na wengi walichukua interview ile kama mfano, na mimi mwenyewe ni shahidi, na mimi nilichukua pia nikaposti kwangu, na tuko naye hapa, labda anaweza akatuelezea tu the way ambavyo wameweza kuja na hii Malkia Choice FM ambayo inadili na wanawake tu. Kwanza heshima yako Malkia.
Asante sana. Kwanza kwa sababu umeanza na interview ambao napenda kuita mazungumzo. Nime shake kichwa kwa sababu sichukulia kama ilikuwa interview, na ilikuwa mazungumzo ambao nilipata ana kwa ana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao alizungumza mengi kama tu rais wetu kuhusiana na masuala mengi tofauti ambayo yanaendelea nchini, lakini kubwa ilikuwa mradi wa SGR na maendeleo mengine ambao anatarajia kuendeleza nchini Tanzania. Kwa hivyo namshukuru sana kwa muda wake, sio jambo rahisi. Lakini Malkia Choice FM ambao ndio tulipata heshima ya Mheshimiwa Rais kuizindua jana kwenye treni ni kitu tofauti kwanza. Kwanza tofauti kupata interview na Mheshimiwa Rais kwenye treni ambayo inaendelea mubashara, tuko mubashara, lakini pia kuzindua kitu chochote, na sisi tulizindua redio pale. Kwa kauli yake ya kusema kwamba nimekubali, nimeona umuhimu wa redio ya aina hii, tayari amezindua. Umeelewa? Yeye mwenyewe kusema nimekubali kushiriki, nimekubali kusikiliza madhumuni ambayo ni objective ya kitu ambacho nataka kukianzisha ambayo ni Malkia Choice FM. Ameibariki, ametupa kibali, imezinduliwa. Kwa hivyo tulichofanya leo ambapo tupo hapa Hyatt ni kuhakikisha kwamba tumebeba yale maono ambayo tulikuwa tumeanza, tumempitia njiani kwa Mama Samia, tunaelekea Dodoma, mama tunafika, tunafikiria kufanya hivi, tunataka endeleeni, fanyeni. Tukasema sasa tualike washiriki wetu, wadhamini wetu, marafiki zetu na malkia wengine wa taifa ya Tanzania ambao wao wenyewe wanaweza kushiriki na kuwepo kwenye nafasi ya kuendeleza maono yetu ya Malkia.
Okay. Labda hapo hiyo kauli ya mwisho ambayo ulikuwa umetoka kuzungumza hapo nyuma kwamba wakati unaongea na rais ukamwambia kwamba kuna redio ya inakuwa nini, yani ilikuwaje mpaka ukaanza kuzungumza hivyo, na yani ungetusimulia ilivyokuwa mpaka kusifia na vitu kama hivyo, yani tunataka kujua hapo maongezi yale.
Okay. Malkia Media iliomba kibali ya kusafiri na Mheshimiwa Rais. Umenielewa? Sasa kwenye yeye kutaka kujua, tulikuwa tumevaa chata yetu ya Malkia Media, Malkia Media ni nini? Mnafanyaje? Sasa nikaanza kwa kufafanua maana ya Malkia. Malkia ni mwanamama ambaye anathubutu, Malkia ni mwanamama ambaye anajiamini, Malkia ni mwanamama ambaye ana ujasiri, Malkia ni mwanamama ambaye hakati tamaa, Malkia ni mwanamama ambaye anapambana. Umenifahamu? Sasa ukisimamia hayo, tukasema Rais, wewe ni mfano wa huyu Malkia ambaye tunataka kumtambulisha kwa jamii kupitia redio yetu. Ana mama Rais Dr. Samia ana ujasiri, ana uthubutu, anapambana sana miradi. Sisi tunaona kitu kimetokea lakini hatujui mapambano yaliyokuwepo pale. Ana hakati tamaa. Kwa sababu angekuwa amekata tamaa angesema bwana, SGR mimi sikuweza nayo, tuendelee na mipango mingine. Kwa hivyo hajakata tamaa, kisha amefika mpaka mwisho. Kwa hivyo tukasema sasa sisi tunakutumia kama mfano wetu, kama Malkia. Je, wewe Mheshimiwa Rais, Malkia namba moja wako ni nani? Kwa hayo mifano ambayo tulitoka kumwambia, basi kutoka hapo alipata kuelewa mfano huu, alipata kuelewa ile tunasema maono au vision tulikuwa tunataka kuelekea. Kwa hivyo alipata kujua kwamba aha, kwa hivyo mkisema redio wanawake ni wanawake ya aina hawa ndio mnataka kuwashirikisha au mnataka kuwatengeneza au kuwaleta wanawake wa aina hawa, kuwajenga wanawake wa aina hawa ambao wana ujasiri, wanajiamini, wana uthubutu, wana kazi zao, wana ajira yao, wana fursa. Yani ndio hivyo kama kusema hiyo ni baraka, kwa sababu tunapunguza kazi kwenye kwanza kufanya yote. Umeelewa? Tunasema kweli serikali ni mtoa ajira namba moja. Umeelewa? Lakini tunamsaidia serikali. Sisemi Mama Samia, anasema serikali kwa ujumla. Tunasaidia serikali kusema kuna nafasi ya kufanya hivi, kuna nafasi ya kutengeneza wanawake wa aina hii, kuna nafasi wanawake kama hawa tayari wapo, tuwapatie fursa. Umeelewa? Na nakwambia mwamko umekuwa mkubwa. Hawa wanawake wapo, hawajapata kuonekana Bongo5, hawajapata kuonekana labda Clouds, hawajapata kuonekana, lakini wapo. Messages tunazozipata, simu tunazozipata, mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nasindika biashara hii, nimefanya hivi, nashona nguo, mimi ndo nashona hivi, nafanya, yaani unasema Wapo. Sasa ni kuwapatia nafasi ya kusikika, kuonekana kupitia Malkia.
Madam Baby Kabaye, mimi ningekupongeza sana kwa sababu hata kitendo hichi cha kwamba ni Malkia Choice, jina lenyewe lilivyokaa ni kwamba itakuwa ikihusisha wanawake. Lakini tumefanya mazungumzo na Boss Joe akasema kwamba wanaume wataitwa sana hapa. Wewe unaichukuliaje?
Bosi wangu ana utani na ni mtu wa matani makubwa. Yaani hakuna mtu ambaye msupport kwa ukubwa kama Boss Joe. Yaani yeye ndo amekuwa amesimama, ni mfalme wetu. Kwa hivyo anatania tu ili lakini kuonesha kwamba Malkia amefika, umenielewa? Unajua zamani kwenye zile utani wa mfalme akija wanaanza mangoma ngoma kukushtua ili mfalme akija. Alafu sasa hivi unasikia kama mfalme kadogo ndio alikuwa anatishia nyao. Ila heshima na usawa upo pale pale. Mwanaume bado anaheshimika kama yeye ndio nguzo ya familia, yeye ndio ana kiongozi wa familia, umenielewa? Lakini kiongozi bora ni yule ambaye ni msikivu. Kiongozi bora ni yule ambaye anapea pia nafasi wengine wafanye nini, wakue, umenielewa? Kiongozi bora ni yule ambaye anatoa fursa, umenielewa? Nikwambie mimi nafanya kazi Clouds, lakini kuna mambo mengine nafanya nje ya Clouds. Kiongozi bora ameona kwamba hizi ni fursa, umenielewa? Kiongozi bora unaona baby ni muda sasa, wacha tu kutangaza, ingia kwenye kuanzisha redio, ni fursa. Angetafuta watu wengine. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye anakukuza pia. Kwa hivyo hata pia kwenye familia, umeelewa? Kuna majukumu mengine najua sasa hivi baba anakuachia unafanya, ambao alikuwa anafanya yeye, kiongozi bora, umeelewa? Kwa hivyo alikuwa anatania, analeta ile amsha amsha, anataka muende muulize maswali. Unajua naye anapenda kusema yeye ndio mbea namba moja, yeye ndio mtaa namba moja, kwa hivyo. Lakini kwenye yote ni kwamba umeona amekugusa leo mpaka umekuja kuniuliza.
Okay. So ni kwamba 360 ni kwamba hatutakuona tena au itakuwa vipi? Maana zote ziko sehemu, ziko kwenye jumba moja mjengoni, zote ziko mjengoni pale. Je, kwenye itakuwaje kwenye 360? Oh, jamani 360 tumemjua Bibi Kabaye na nini?
No, nina kipindi kinaitwa Shajara ambao ni mara moja kwa wiki. Nimepumzika kufanya vipindi vya kila siku kwa sababu kutokana na majukumu mengi ambayo ninayo. Shajara ni kipindi kinachoruka kupitia Clouds TV Jumapili kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3. Nafikiri ndio kipindi maarufu mliona amefanya mahojiano na Coy Mzungu. Sasa hivi na base sana kwenye mahojiano. Ile inanipa nafasi kwa sababu nikisha rekodi, nikishamaliza naweza kuendelea na mambo mengine. Mimi bado ni Clouds, mfanyakazi wa Clouds, damu damu, yani unagonga hodi na kufungulia dunia kuwa unachotaka. Bado niko pale pale nikiamka nikilala, ila ninapata fursa pia ya kujengwa kwenye namna nyingine.
Okay, nimefurahi sana kupewa nafasi fulani pale katika hii redio mpya na umetuambia mwenyewe. Lakini pia kuna vijana wa chuo hawa wanaosoma watoto wa kike, labda kuna fursa zipi ambazo au vigezo gani ambavyo mnaviweka angalau tukikutoa hata tupendeleo hata nafasi kadhaa dhidi yao?
Vijana ndio taifa la kesho, lakini pia kwenye takwimu wanaonyesha kwamba vijana sasa hivi ndio kambi kubwa ya population, yani takwimu ya watu, idadi ya watu Tanzania kati ya umri ile wa vijana. Kwa hivyo vijana ni watu ambao tunahitaji tena sana. Kwa uzinduzi huu kulikuwa kuna vijana kutoka vyuoni, lakini tunataka kuwashirikisha. Mimi unajua nini, na watoto pia vijana, na pia mimi nataka kuongea nao. Nina binamu na wapwa ambao ni hawa vijana ma Gen Z hawa. Nataka kupatia nafasi, nataka kujua kwa nini mtu anaweza kukublock. Umeelewa kwenye simu yani. Mtu anathubutu kukublock, alafu maisha yake inaendelea tu. Yani kwa sababu yani wana fikra tofauti tofauti hawa vijana, umeelewa? Hawa vijana wakitype wana type vitu ambavyo huelewi, GMO, JDU, yani huzielewi hizo code zao, wana lugha yao. Kwa hivyo nafikiri ni vyema hata kwenye Malkia tuwapatie vijana waongee kwenye namna, alafu sisi ambao kidogo na umri mkubwa tuweze kusikia dunia yao. Ukiongea nao wana mambo tofauti kabisa. Vijana wana mambo tofauti kabisa. Ushaikuwa nao vijana, yani akitaka kuacha kazi hata saa zingine atakupigia simu. Wewe unampigia nakwambia, mimi niliacha kazi. So Gen Z. Sio zamani yetu zile ambao unaandika barua.
Madam umeniacha sana hapa, madini haya.
Ni kweli, kana vijana utakwambia, vijana kidogo, yani wanaenda mbali na mawazo yao. Mtu anatengeza app, mtu anafanya nini, yani hawaelewi. We zamani ulikuwa unaandika barua, unaomba sijui 3 months notice. Siku hizi Gen Z anataka kuondoka, anasepa faster tu. Chang! Alafu unampigia simu akamwambia, oh, niko kwenye my new job, niliacha huko. Yani ndio dunia ya sasa. Kwa hivyo tutawapa nafasi kwenye Malkia, sawa?
Okay, asante sana Madam Eli.